Matumaini yangu haujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, ikiwa leo ni Machi 8, siku ya wanawake duniani. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yale yaliyojiri katika Mshikemshike, wananchi Yanga wameichapa bila huruma wa magoli 2-0 Real Bamako ya Mali katika mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika uliomalizika muda mfupi uliopita uwanja wa Benjamin Mkapa. Magoli ya Yanga yamefungwa na wachezaji nyota Fiston Mayele pamoja na Jesus Moloko. Huu ni ushindi muhimu kwa Yanga wakichanja mbuga kuisaka robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, wakifikisha alama 7 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi D, wakiwa nyuma ya vinara US Monastir ya Tunisia yenye alama 10 kileleni. TP Mazembe wanashika nafasi ya tatu kwa alama 2, huku Real Bamako wakiburuza mkia wakiwa na alama 2 pekee katika msimamo wa kundi hilo. Na sasa ni wazi wameweza kuchukua zile milioni 10 za mama, na TP Mazembe wana jumla ya alama 3 mpaka sasa katika msimamo wa kundi hilo. Matajiri wa Chamazi Azam FC wameendelea na maandalizi ya kucheza na Ihefu Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa uwanja wa Highland Estate Mbarali Mbeya Machi 13 mwaka huu. Ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe amekiri mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na ubora wa Ihefu, lakini wako tayari kupambana na kupata ushindi katika mchezo huo.
Prince Dube Mfalme Dube!
Sio mechi rahisi hata kidogo, kwa sababu kwanza tunakwenda kucheza away, nyakati ambazo tumekuwa na wakati mgumu kidogo kwenye mechi za ugenini. Tuna imani kwamba kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa mapumziko ambayo tumeyapata kwenye siku kadhaa ambazo zimepita, including kucheza mechi za kirafiki pamoja na mechi za mashindano kwenye uwanja wetu wa nyumbani, somehow imetutengeneza kuelekea hii mechi. Tunajua kwamba Ihefu ni miongoni mwa timu ngumu kukabiliana nazo, hususan kwenye raundi ya pili. Wamezinduka, wameshawahi kuwafunga timu kubwa ambazo zimeenda kutembea pale Mbarali High State, lakini tuna uhakika kwamba kwa nafasi ambayo tuko nayo kama timu, kwa aina ya kikosi ambacho tunacho kama timu, haitakuwa mechi rahisi kwetu sisi kuwaonyesha wao, na wao haitakuwa mechi rahisi kukabiliana nao. Kwa hiyo tunasubiri tuone mchezo wenyewe utaamua vipi, lakini maandalizi yetu sisi kama timu, kila kitu kiko tayari, everything is in order. Kama ambavyo watu wanajua kwamba kikosi chetu sasa hivi kinasimamiwa na Mohamed Badru, wakati Kally Ongala na Agrey Morris wako kwenye mafunzo kule Tanga. Kwa hiyo ni Dani Kadena na Mohamed Badru. Tunategemea na tunaamini juu ya mbinu zao. Ihefu tutakutana nao, kuna maswali tutaulizana nayo kuhusu football. Wana quality team, tuna quality team. Obvious itakwenda kuwa mechi nzuri sana watu kuiona.
Wakati huo huo, Azam FC imewatakia heri ya wanawake wote katika kuadhimisha siku ya leo Machi 8, huku ikiwashukuru zaidi wanawake wanaoiunga mkono timu hiyo.
Kwanza mashabiki wetu wa Azam FC, tuna hasa wakina dada, tunawatakia heri ya sikukuu ya wanawake duniani hii leo. Ni watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu, lakini mwitikio wao mkubwa kwenye soka nchini Tanzania kwa wanawake wote imekuwa ni kitu cha sisi kujivunia, na tunawaombea maisha marefu ili waendelee kujifunza hivi vitu, waendelee kutoa haya matabaka kwamba football ni kwa wanaume zaidi. Lakini vinginevyo mashabiki wetu wa Azam Football Club kwa ujumla, sisi tunawapenda, tunawatakia kheri. Tunaomba wajitokeze kwa wingi wale ambao tutaweza kusafiri nao kwenda nao, lakini wale ambao watakuwa wamebaki kwenye maeneo ambao watakuwa na access ya kuona kile ambacho tunakwenda kukifanya, basi inshallah watuombee kheri, kwa sababu tumedhamiria kuzivuna alama tatu away dhidi ya Ihefu, na ndicho ambacho tuna mpango wa kukifanya.
Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo KMC maarufu Kino Boys itacheza dhidi ya Kagera Sugar kuanzia majira ya saa 10 jioni. Kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali na kocha msaidizi wa Kagera Sugar Marwa Chamberi wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Tuna appreciate Kagera ni timu nzuri, iko na wakati mzuri, iko kwenye nafasi nzuri, tofauti na sisi kwa sasa hatuko kwenye nafasi nzuri, lakini tuna uhitaji mkubwa kwa maana ya matokeo. Wenzetu point walizonazo na sisi ni point tofauti. Nafasi waliopo na nafasi ambayo tupo sisi nafasi tofauti. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa sana wa kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Morali ya vijana iko vizuri mpaka sasa, na siku ya leo ya mwisho, kwa maana kwamba kuelekea mchezo huo tunaomba Mwenyezi Mungu awaamshe salama hiyo siku ya kesho, wawe na morali hiyo, lakini wanaamini na wanajua kabisa kwamba wanakwenda kucheza na timu nzuri, timu bora, ina wachezaji wazuri ambao timu ambavyo ilivyo na walimu inataka kufanana na KMC.
Tunajua umuhimu gani kwa pointi zile ambazo wenyewe wanazihitaji sana.
Vile vile na sisi hatuko vizuri bado kwenye table, ukiangalia vizuri mahesabu ukifanya kwa haraka haraka unakuta kwamba bado na sisi tunahitaji kupata pointi. Kwa ujumla tu ni kwamba KMC sio timu mbaya, timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ukiangalia mmoja mmoja quality yao iko juu. Sema tu wamekuwa na kipindi kibovu, ndio maana hawajapata matokeo. Kwa hiyo si timu kwamba tunaenda kuibeza wala nini, tunajua ni wazuri alafu wanacheza nyumbani. Kwa hiyo lazima kwanza tutawaheshimu na tunajua kabisa wanatia nguvu zote kwa kujituma wachezaji ili waweze kupata matokeo, sababu hata wenyewe wanajua na wenyewe wanataka sana matokeo. Lakini yote yote tupo tayari, tumejiandaa na sisi tunataka kushinda. Kwa hiyo timu zote pale zinataka kushinda. Kwa hiyo atakaye kujiandaa vizuri, nafikiri atapata ushindi siku ya kesho.
Dodoma Jiji FC inaendelea kujifua kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania FC na imesisitiza mechi hiyo ni muhimu kwao kutokana na kubeba hatma ya kusalia eneo salama na kujiweka rehani kushuka daraja katika msimu huu. Kuelekea mchezo huo, Dodoma Jiji imecheza mchezo wa kujipima nguvu pamoja na kushughulikia tatizo la kuruhusu magoli na ubutu wa safu ya ushambuliaji. Taarifa zaidi na George Mbara.
Dodoma Jiji imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dodoma Combine kabla Jumapili kushuka dimbani Jamhuri kuchuana na Polisi Tanzania, ambapo kocha msaidizi Kasim Liogope anaeleza umuhimu wa mechi hiyo.
Hii mechi muhimu sana kuliko mechi zote. Sisi kwetu Dodoma tumejipanga kupata matokeo. Cha kwanza tunacheza katika uwanja wa nyumbani, lakini cha pili tumepoteza michezo miwili mfululizo. Kwa ligi jinsi inavyokwenda sio rahisi kwetu sisi tena kupoteza mechi ya tatu mfululizo. Kwa hiyo imani yangu kubwa kwa aina maandalizi ambayo tumefanya na nikiangalia spirit ya wachezaji, inshallah naweza kwenda kupata matokeo.
Takwimu zinaonyesha Dodoma Jiji licha ya kutengeneza nafasi lakini wameshindwa kuzitumia kutokana na ubutu wa safu yao, hivyo wakufunzi wanaendelea kuumiza vichwa.
Tumekaa na viungo wetu haswa watengenezaji, tumwambia wao waendelee kuboresha, waendelee kutengeneza nafasi, lakini pia washambuliaji umakini pia uendelee kuongezeka. Kwa hiyo na uzuri timu yetu kila mechi ambazo tutakazocheza, ikiwa mechi ambazo tunashinda, lakini pia hata mechi ambazo tunapoteza, ni timu ambayo inatengeneza nafasi.
Afisa habari wa Dodoma Jiji Moses Mpunga anasema wachezaji wamepewa maandalizi ya kisaikolojia, lakini pia watawatengea donge nono ili waweze kushinda mchezo huo.
Tunahakikisha kwanza kuwajenga psychological wachezaji wetu. Tumekuwa na utamaduni wa kutoa bonuses kwenye michezo mbalimbali. Of course na mechi hii pia definitely kwa sababu tunaitaka mechi, na kama nilivyosema ni mchezo mkubwa, ni mchezo wa fainali na ni mchezo mgumu kuliko hata mchezo wa Azam ambao tulipata matokeo.
Michezo sita imesalia ya kuamua hatma ya Dodoma Jiji kuendelea kushiriki ligi kuu soka ya NBC, wakianza na mchezo dhidi ya Polisi Jumapili tarehe 12 katika dimba la Jamhuri hapa Dodoma. George Mbara, Azam Sports.
Mashabiki wa Simba wamefurahia matokeo ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers waliopata jana uwanja wa Benjamin Mkapa na kufufua matumaini ya kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, wakifikisha alama 6 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi C.
Matokeo ya jana si mabaya kwa sababu kishapata pointi 3 ni matokeo kwetu mazuri. Japo kuna vitu vidogo vidogo kidogo kocha yetu vinamuumbisha kwa sababu ya kuna watoto pale sisi tulikuwa tunataka waingie kama jana kwa mpira wa jana walikuwa wanamfaa kama Mohamed Musa Mzanzibari yule. Kwa mpira wa jana kuna sehemu tulikuwa tunaona kabisa magoli yapo, au John Raphael Bocco. Kuna sehemu kabisa unaona kabisa wale watu huku nyuma hamna mtu hata mmoja kuganda wa kuvizia ule mipira kuweka, kwa sababu kuna sehemu za kuweka.
Walitaka kujaribu kututoa mchezoni. Simba sisi tunajua tunapokuwa kwenye mashindano yale, hakuna mtu asiyoelewa kwa hapa Tanzania Simba ni timu ya aina gani katika mashindano yale. Katika kipindi cha muda miaka 4 5, Simba imekuwa ni timu bora sana katika yale mashindano, na mpaka sasa hivi Simba inataka kucheza mpaka Super Cup, kikubwa kilichotoka kwenye mashindano haya ya kimataifa.
Mashabiki wa Simba mkoani Tabora wametamba timu yao itapata ushindi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumamosi hii uwanja wa Manungu Complex dhidi ya wenyeji Mtibwa Sugar, huku wakidai watatumia pia kujiandaa kuivaa Horoya Athletic Club ya Guinea Machi 18 kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Moses Phiri ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Sako. Sako anaingia ndani ya boksi. Sako anatambaa, anatambaa, anaambia mimi ndo Pape.
Mtibwa sio timu inayosumbua, ni timu ya kawaida sana, na ukizingatia Simba sasa hivi tumefocus sana kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, na umeona tumetoka kupata ushindi nyumbani na ugenini dhidi ya Vipers kwenye championship. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba tuna matumaini makubwa kwamba Mtibwa hawa tutawapiga tu, watapigwa goli za kutosha, kwa sababu Simba wana wachezaji experience na wana kikosi ambacho ni kikubwa kuliko Mtibwa.
Ukiangalia ni gap la mzani wetu alipo pale juu Yanga. Kwa hiyo tunaangalia na sisi game zetu labda tuzicheze. Kwa sababu ninachokifanya sasa hivi sina shinda michezo yetu na utashinda michezo yao. Ndio maana imani kwamba Simba atapata pointi 3 kwenye mchezo ujao.
Imani kwa sababu pia tuko kwenye mashindano makubwa ya Afrika na tunatarajia kwamba tunajiandaa pia na mechi ya Horoya. Kwa hiyo kwa sababu tunajiandaa na mechi ya Horoya ya wiki ijayo, kwa hiyo lazima tushinde hizi mechi kwa ajili ya kuendelea kuwajengea wachezaji confidence, lakini pia kwa kujiandaa kama kikosi, kuona lazima kama kocha aone namna ambavyo kama kuna approach tofauti tofauti, sababu kama Horoya tucheza nao kule wakatufunga goli moja, kwa lazima kocha aone namna, anajua atakuwa ameendelea kuwasoma, lazima tutaanza kuapply zile approach ambazo tutaenda kukutana na Horoya hapa nyumbani tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo Mtibwa kwa vyote vile hawana pa kutokea, lazima tuwafunge hiyo mechi. Na ukiangalia pia tunaangalia namna ya kuweza kutetea kuchukua ubingwa mwaka huu.
Mjini Morogoro, mashabiki wa Mtibwa Sugar na Simba wao wametambiana kuelekea mchezo wa timu zao.
Simba yani namwambia ni kwamba anakuja huku Morogoro nyumbani, sisi tutamkaribisha na miwa, kwa sababu sisi tuna utamu wa kila design, mpira upo, miwa ipo. Kwa hiyo Simba yeye anachofuata huku anakuja kufuata miwa. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima nini? Afe goli mbili. Yaani hizo ziko nimeziweka mbili, anakufa Simba. Aje huku yeye kama anakuja tu kuwakilisha kucheza mechi. Ila ni anakuja huku anakufa goli mbili, anarudi zake na miwa, akadisie watu wengine huko.
Tunawaambia Msimbazi, karibuni Morogoro. Mtibwa timu ya nyumbani kwetu sisi. Lazima tuisupport Mtibwa. Tunawaambia karibuni Manungu. Mwaka jana walikuja Manungu, cha moto walikiona. Sare kwa tochi. Na huu msimu wa masika huu waje vizuri tu. Tunaamini mechi na Mtibwa itakuwa mechi nzuri sana. Lakini mimi naamini kabisa, naiamini timu yangu ya Mtibwa.
Simba matumaini ya ushindi kwa sababu mechi hiyo sio ngumu kama wanavyozungumzia mashabiki wenzangu. Hiyo ni mechi ya kawaida kama mechi zingine tunazocheza za ligi. Sababu tushacheza mechi ngumu ni nyingi, sio hii ya Mtibwa. Sisi hatuwezi tukakaa tumfikirie Mtibwa tukamzungumzia Mtibwa. Mtibwa ni timu ndogo sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunaiombea ushindi, Simba Sports itashinda inshallah.
Na imani na timu yangu kutokana na ligi inapoelekea mwisho mwisho, si vyema kuharibu mechi zilizobaki. Ukizungumzia Mtibwa, Mtibwa ni timu bora, lakini kwa Simba sasa hivi anatakiwa apate pointi tatu muhimu. Pointi tatu Mtibwa hawezi kutuzuia. Tuna imani Mtibwa pale pale Manungu hawezi kutoka. Tunapata ushindi na naamini ushindi mkubwa tunapata.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, upo nami Akida Kilango. Tupate mapumziko, nitarejea. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Twaha Kiduku ameungana na timu yake kwenda kutembelea gereza kuu la wanawake Tanzania lililopo Morogoro na kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali ya kibinadamu. Twaha Kiduku ambaye pia ni balozi wa bidhaa zinazozalishwa na Bakhresa Group, mara baada ya kufika katika gereza hilo ameahidi kuwapatia kisimbuzi cha Azam TV kwa lengo la kuwawezesha wafungwa hao kupata haki ya msingi ya kupata taarifa kupitia vyombo vya habari. Teresia Mwanga ametuandalia taarifa zaidi.
Ndani ya gereza kuu la wanawake Tanzania, timu ya Twaha Kiduku inafika hapa kwa ajili ya kuja kuonana na wafungwa ambao wanatumikia katika gereza hili, lakini pia kuwashika mkono kwa chochote kitu ambacho walichonacho kwa ajili ya kusogeza siku zao wakiwa hapa gerezani.
Tukiachana vitu ambavyo tumevileta hapa, sasa bwana, nikiwa kama balozi wa Azam, sasa bwana, nimeamua kuwaletea kingamuzi. Siku nyingine nitawaletea kingamuzi sasa bwana, kwa sababu wafungwa wana haki zote za kujua mambo yanaendelea nchini.
Tumeona tuje kuangalia mama zetu, dada zetu, kwa sababu bila mama nadhani mambo mengi yanakuwa haendi vizuri.
Nachukua nafasi hii kutoa wito kwa watu wengine kwenye maeneo yote kuweza kutumia muda ambao wanaupata kutembelea maeneo ya namna hii ya magereza kuwafaa kwa kile ambacho wanacho hawa ndugu zetu ambao kimsingi ni wahitaji.
Endelea kuwa inspire, kuwahamasisha wadau wengine tunaofanya nao kazi wakiwemo wasanii na wadau wengine wa michezo waone kwamba ipo haja ya kutembelea jamii na kuwaona wanufaika mbalimbali hasa wahitaji, kwa sababu jamii yetu ya Tanzania tunategemeana na kutembeleana ndio utamaduni wetu.
Tunasema Mwenyezi Mungu awabariki sana, Muendelee kuwa na moyo huo huo katika kuisaidia jamii.
Heri ya siku ya wanawake duniani kutoka katika Gereza Kuu la Wanawake Tanzania, Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mabingwa wa soka mkoa wa Ruvuma Mbinga United wameshindwa kusafiri kwenda mkoani Katavi kwa ajili ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa wa mikoa kutokana na kukosa fedha pamoja na wachezaji wa kuichezea timu hiyo. Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Mawazo Mwaijengo anaripoti zaidi.
Nipo hapa kwenye ofisi za chama cha soka wilaya ya Mbinga hapa mkoani Ruvuma. Ni baada ya kuwasikiliza viongozi wa timu ya Mbinga United. Wao wanaonekana kukata tamaa ya kwamba hawawezi kusafirisha timu kutokana na ukata, lakini vile vile kutokuwa na ushirikiano na chama cha soka hapa halmashauri ya wilaya ya Mbinga.
Changamoto kubwa hata kule sasa hivi kutoka Mbinga kwenda Mpanda, hapo ndio changamoto kubwa, kwa sababu mwanzo mazingira ile tulipita mazingira magumu sana. Sasa kama tupite mazingira magumu hatua ya awali, je, Mpanda tunaendaenda vipi? Tukataka tupate msaada ili tuweze kufika kule, na tunashindwa kwenda kutokana ni sisi timu yetu ni ukata, haina vyanzo vya pesa.
Maana ripoti time natakiwa tulipoti tarehe 7 na sio hapa Sumbawanga, Mpanda wilaya ya Mpanda sio wilaya. Sasa kutoka hapa mpaka kule mheshimiwa anahitaji pesa. Sababu sisi tulikaa kikao na mwenyekiti, katibu na wengine wengine, ikaonekanika mpaka kufika kule mashindano kwa ndani ya wiki mbili tuwe na milioni 14 na laki 4. Sasa hivi hata milioni 2 hatuna. Tungekuwa kama tuna milioni 3 au 4 tungeweza kwenda kuanza.
Hii ni timu ya wilaya nzima na mkoa mzima, kwa sababu ni timu ambayo imeshiriki wilaya, imefika mkoa na mkoa mzima ndio inategemea Mbinga United. Sasa inakuwa ni changamoto au ni aibu kwa mkoa mzima au wilaya nzima kutokana na kuto kusafirisha timu kwa masuala kama haya, malazi na chakula pamoja na posho za wachezaji.
Utaratibu wa timu kushiriki ulikuwa unafahamika tangu mwezi wa 11 kama sio wa 12. Sasa tujaribu kuona, tunatoa timu zinapeleka lawama kwa serikali. Wewe je, kama timu jukumu lako umelifanya? Jukumu lako ulitakiwa kufanya usajili. Hakuna ligi ambayo unaweza kucheza bila kufanya usajili. Timu haijafanya usajili, unakwenda kumuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tunaomba michango kwa ajili ya kusafiri. Kwa hiyo tujaribu pale tunapodai haki, tuhakikishe sisi timu tunatimiza wajibu wetu.
Lakini kwa mujibu wa mwenyekiti anasema ufike wakati viongozi na timu wawe wawazi ili waweze kusaidiana katika kuendesha gurudumu hili la michezo hapa wilaya ya Mbinga ili kuhakikisha Mbinga inasonga mbele. Kutoka kwenye ofisi hizi za chama cha soka hapa wilaya ya Mbinga, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Timu ya Ceasiaa Queens ya Iringa imevuna alama 3 baada ya leo jioni kuichapa magoli 4-3 Alliance Girls ya Mwanza katika mechi ya ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala kutoka Iringa.
Baada ya dakika 90 kukamilika, kocha wa Alliance Girl Ezekiel Chobanka anasema matokeo hayo yametokana na waamuzi wa mchezo, lakini bado anaendelea kutengeneza timu yake.
Mimi nakuza vijana wa Kitanzania hao. Sawa? Na watoto wa darasa la 5, watoto wa darasa la 6 wameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kwa hiyo mimi naendelea kutengeneza timu kwa ajili ya manufaa ya taifa. Sawa? Kwa hiyo kila mtu ameona namna gani wamecheza vijana wangu. Tumetoka nyuma ya magoli mawili, tumerudisha magoli mawili yote. Then goli la tatu tumeona ni maamuzi ya uamuzi ambao haukuwa sahihi.
Mustafa Kainda ni kocha mkuu wa Ceasiaa Queens, anasema ushindi haukuwa rahisi kutokana na mchezo ulivyokuwa.
Alhamdulillah, I've got this win, but the win it was not as so easy.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata huu ushindi, lakini ushindi huu haukuwa rahisi, umekuwa ni mgumu kwangu.
It has been so hard to me.
Nimekuwa na muda wenye changamoto.
I've got a challenging time today.
Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Timu ya Baobab Queens ya Dodoma imeibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Amani Queens ya Lindi kwenye mchezo wa mzunguko wa 10 wa ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara, kama anavyoeleza shuhuda wetu George Mbara.
Mabao ya Zainabu Pazi, Elizabeth Nation na Josephine Julius yametosha kuhakikishia ushindi Baobab Queens katika mchezo huu wa leo. Tumezungumza na walimu wa timu zote mbili ambao wao wametoa maoni yao kuhusiana na mchezo huu.
Kilichotokea ni sehemu ya mchezo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Leo tumepoteza.
Tatizo kubwa kwetu lilikuwa kwenye swala zima la umaliziaji. Tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, na ndio mpira.
Inaamsha morali kuanza raundi ya pili kwa kupata pointi ni kitu ambacho ni kizuri, na hasa ukizingatia ugumu wa ligi uliokuwepo katika ligi ya wanawake. Kwa hiyo tumepata pointi za nyumbani ni nzuri, kwa sababu tunakwenda kucheza michezo ya away sasa. Tutakwenda Iringa, tutakwenda Arusha na tutakwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ni michezo ambayo ni migumu. Kwa hiyo leo point kidogo zimetusukuma sana yani.
Ushindi wa Baobab Queens umewafanya wafikishe alama 14 wakiwa kwenye nafasi ya sita, wakati vinara ni Simba Queens ambao watakuwa na kibarua siku ya Alhamisi dhidi ya JKT Queens kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.